Huku sasa ndo kila kitu jomba, huku ndo raha, kule watu ni stress tu. Kwa hiyo huku ndo raha, kwanza mabaridi, mabarafu, sometime utoki ndani. Hamna mziki ya kibongo wote inasikilizwa kule, watu wanasikiliza Kijerumani jomba. Huku watu ndo wana vierere kusikiliza mangoma ya watu, kule watu wanasikiliza ngoma za watu wao. Of course.
Mm.
Haijawahi kutokea kitu kama hiyo Arusha.
Mm.
Kwanza pongezi sana kwa mheshimiwa, anaifanya Arusha inakuwa ina shine sana. Si unajua? Yaani anaipambania Arusha, Arusha haijawahi kuwaga hivyo hata siku moja. Sasa hivi Arusha yani watu wanakula raha tu jomba. Mimi mwenyewe nilikuwa kule lakini naona ningekuwepo, lakini ngoma langu lilikuwa lalizwa pale.
Fido Vato, mambo vipi mzee?
Ni mzuka sana, mambo ni vipi?
Kama kawa, heri ya mwaka mpya 2025.
Bless sana, Mungu ametusaidia.
Safari iliendaje? Maana jana umetua kutoka German.
Safari Mungu ameisaidia, tumetua bila ndege kudondoka.
Ehehe. Safari ilikuwaje?
Safari ni mwendo wa kuku bata, vimiminiko, vinyunyuzi kwenye ndege kama Markuba, Markuba, tunajua waende fegi. Kwenye mawingu kuna vituo sasa. Ni chua chua.
Mm.
Mungu amesaidia.
Ulikaa kwenye pipa kwa masaa mangapi?
Masaa ya kutosha, lakini hewani hamnaga vituo jomba. Kuna mandege tu, kuna maaliens.
Mm. Okay. Umetuletea nini sasa kutoka German? Ndo umefika Chuga, Chugastan AR Hip Hop City.
Hamna kitu nimewaletea zaidi ya mziki mpya tu. Taachia mangoma na mangoma kibao tuna plan kufanya. Kwa hiyo watu wakae mkao, mavideo pia ndo muda wake. Tumekuja kuendeleza kazi.
Okay.
Kitu kama hiyo.
Safari yako ulisafiri mwaka jana mwaka 2024.
Ndio.
Ilikuwa ina mchango gani kwenye mziki wa Fido Vato?
Mimi sijui kama ina mchango. Mimi nimeenda vacation na watoto wangu kula Christmas na New Year. Lakini sio kwa ajili nimesafiri kwa ajili ya game. No.
Mm.
Kwa hiyo kitu kama hiyo.
Kuna collaboration yoyote labda umefanya na msanii wa nje kutokea Ujerumani au sehemu nyingine yoyote tutarajie pengine utaitoa?
Kwa Ujerumani hamna collab yoyote.
Mm.
Sipendagi uongo, hamna collab yoyote, hamna kitu yote natoka.
Kwa nini labda kuangalia upande huo wa pili, maana pia kule kuna wasanii wengi, ingekuwa ni kama fursa pia kuendelea kutangaza mziki wako, mziki wa Arusha, na kupiga hatua moja kubwa zaidi.
Wewe unadhani mimi naweza nikatangaza muziki wa Arusha Ujerumani? Watu wanaongea Kijerumani.
Of course,
Hawajui Kiswahili sasa of course ni mimi naimbia masela machizi watu wenye maisha magumu. Kwa acha kuniletea stories za of course yeah.
kwa kule hamna mtu yoyote yule anasikiliza mziki wa Fido Vato,
Hamna muziki ya kibongo wote inasikilizwa kule. Watu wanasikiliza Kijerumani jomba. Huku watu ndo wana vierere kusikiliza mangoma ya watu. Kule watu wanasikiliza ngoma za watu wao. Huku watu wanatakiwa wacheze muziki wao.
lakini pia kuna Waswahili wengi wanaishi German.
Wanasikilizia wakiwa nyumbani mageto kuangalia YouTube. Kwa hiyo hata nikifanya kazi huku watazisikiliza tu.
Okay.
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo hamna fursa yoyote kwa msanii ambaye anatoka Tanzania nchini German. Nyimbo za kina Black Maringo hazipigwi kule.
Fursa ziko hapa kwetu. Sijui mimi sijasikia nyimbo yoyote ya mtu wowote.
Mm.
Zinapigwa lakini sio watu wanaojua kiivo. Ni Watanzania tu ambao wako kule ndo wanatusupport sisi. Lakini sio eti Mjerumani anasikiza nyimbo ya Fido Vato, hiyo ni nakudanganya.
Kuna utofauti gani ulivyokuwa unaishi Arusha na nataka unipe kidogo experience ya utofauti wa maisha ambayo yapo Germany kule na hapa Arusha Tanzania.
Huku sasa ndo kila kitu jomba, huku ndo raha, kule watu ni stress tu. Kwa hiyo huku ndo raha, kwanza mabaridi, mabarafu, sometime utoki ndani. Huku kuna life, kule kuna stress. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo sio labda mtu ukikimbilia Ulaya ndo utatoboa, hamna. Hamna kitu yote. Wewe rudi nyumbani, piga kazi huku, soma vizuri, huku ndo maisha unaweza ukafanya mazuri. Lakini mtu akipata opportunity ya kwenda kufanya kazi huko pia aende, ni fresh. Kwa hiyo kila mtu ana choice yake, lakini mimi choice yangu mimi Arachuga na watu wangu. Siwezi ondoka hata siku moja, nitaenda tutembee hivyo kidogo, nitashaenda mara kibao nilikuwa naishi huko. Kwa hiyo yani ni pakiboya tu kwangu mimi, nakwambia ukweli. Sipaoni eti labda ni pazuri nikimbie nchi yangu Tanzania, hapana.
Lakini pamekuwa na wimbi kubwa la vijana wakitamani pengine kuzamia nchi za nje kwenda kujitafuta. Kwa vijana wa design hiyo, wewe kama Fido Vato pia umeenda kule na sio mara ya kwanza, miaka ya nyuma pia ulikuwa unaenda.
Kijana mwenye mtazamo kama huo una lipi la kumwambia?
Sasa mimi nijitafute nini wakati mimi mwenyewe najicheki kwenye kioo mwenyewe najiona? Kujitafuta ndo nini? Wetu, yani hiyo ni maamuzi yao wao. Kama wanaona pia njia hiyo ni fresh, ni fresh. Mimi dream zangu ni hivyo, niko na machizi Chuga, siwezi hamia Ulaya. Kwisha.
Kijana ambaye ana mpango wa kuzamia Ulaya kwenda kujitafuta, una lipi la kumwambia?
Aende akajitafute.
Fursa gani umeziona ziko kule huku hamna?
Fursa za kuact movie za porno.
Ilitokea ofa yoyote labda ya Fido Vato kupewa nafasi ya kufanya movie kama hizo?
Wewe unaonaje?
Au ndio ulienda tupe experience kidogo, pengine ilitokea opportunity ukaambia bana, kulingana na dini yangu mimi au maadili yetu ya Kitanzania haifai pia.
Wewe unanicheki vipi?
Tufununulie.
Sasa wewe unaonaje?
Mimi sijui ulienda wewe.
Basi tulia uone liklipu. Swali lingine.
Kwa mashabiki watarajie muda wote movie ya Fido Vato Connection huenda ikatoka.
Hamna, sijakwambia nimefanya. Nimesema niambia kuna connection gani? Nimekwambia nenda kwa act cheze pono.
Ni kitu gani ulikimisi sana ukiwa kule ulikuwa ukipati?
Kila kitu Tanzania ni pazuri sana jomba. Sio swali la kuniuliza hilo. Usiniulize tena hivyo. Unajua? Yaani hapa ndo home. Kila kitu nimemisi hapa. Hamna yaani hivi kuna nchi yenye amani kama Tanzania afya? Kwa hiyo alafu unaniambia eti nimemisi nini? Wewe unasikia yenyewe kule nilivyokuwepo kule Berlin mwaka mpya watu wamegongwa magari na materrorist wameuawa watu karibia 27. Eh? Tuko kwenye Masai nani hiyo Christmas market. Jamaa wamekuja materrorist wamedrive wameua watu. Wewe unasikiaga huko watu wanafanyiwa hivyo aisee, kwa nini nikimbie manchi niende nikafe huko?
Kwa tuseme ikatokea kampuni pengine labda inahitaji kufanya kazi na Fido Vato, naweza tukasema ni music record label labda kubwa duniani kama kina Rockstar, Maybach pamoja na zingine kina Gold Music, wakasema bana Fido Vato sisi tunakusaini, lakini kigezo cha kwanza inabidi ukaishi Ujerumani. Huwezi kwenda kuishi kule.
Sasa ushasema Maybach nani wao wako state hawako Germany.
Ndio maana kigezo ulichopewa ukaishi Germany.
Sasa hiyo ni kigezo chako wewe. Kigezo za contract za music hazisemagi hivyo. Contract ya music haimpangii mtu aishi wapi. Mtu anaweza akaishi Tanzania na akasign na whatever, lakini sio na P Diddy. Unanielewa? Kuna watu wengine ambao wamesainia Afrika kibao, wamesaini na P Diddy na walikuwa Afrika mpaka leo wako Afrika, au kina Burna Boy, kina nani, si wako Afrika, lakini walikuwa wanafanya kazi kule. Kwa hiyo hizo ni kazi. Dre akiniita mimi chapu. Tena Dre baba se.
Lakini P Diddy hutaki.
Sitaki. Mambo ya kucheki movie se.
Tuko Januari kabisa mwaka 2025. Fido Vato, mwaka 2024 ulikuwa mwaka wako mzuri sana. Mipango imekaaje pia kuendelea kuachia ngoma na kuendelea kukimbiza kwenye muziki wa hip hop?
Miaka yote mimi nakuwa kama umeona mwaka jana fresh, basi ujue pia Mungu atafungua mambo yataenda vizuri pia mwaka huu. Yaani kila kitu Mungu. Kwa hiyo siwezi nikatabiri kitu ambacho tunaenda tu Mungu anavyotupeleka. Itavotokea utaona. Lakini tunamshukuru mpaka sasa hivi tuko fresh yani. Kila kitu fresh. Na mipango yote, mipango ni mziki kwa kwenda mbele.
Wasanii gani pia pengine umewaza unaweza ukasababisha nao kwa mwaka 2025?
Sisababishi na msanii yote, mimi mwenyewe msanii niko na machizi zangu.
Kazi na nani ambayo iko tayari tuitarajie soon inatoka?
Kazi kibao tu, wewe tarajia ni surprise. Kuna kazi na mapanchi ambayo tutashoot video karibuni.
Okay.
Yeah. Na Smooth.
Smooth ni nani?
Ndo utamjua sasa kwenye video ukimuona nishashutiwa, ah, ndo Smooth.
Moja ya story ambayo pia nilikutana nayo kwenye mitandao, wewe ni moja kati ya msanii wa hip hop pia ambaye unasumbuliwa na mademu sana kwenye mtandao. Hili swali lina ukweli gani?
Wewe ulijuaje?
Pana na mashabiki zako huko wanaongelea.
Naamini kila hizo ni mambo za maisha tu unajua. Kwa hiyo hizo ni personal issue. Kwa hiyo siwezi nikakwambia nasumbuliwa na mademu. Hamna demu anasumbua. Wote ni mashabiki zangu, wote nawapenda, atakayeniandikia tunaandikiana. Peace and love. Wote wa Tanzania tunapendana. Lakini mimi sina cha kusema.
Wote ni mashabiki fresh.
Ni kweli kwa sasa unahangaika sana kuhakikisha kuwa utatengeneza nyimbo itakayo hiti kama Chuga hiyo?
Sihangaiki jomba. Metulia zangu home, nakula mavitu, napiga manondo, nakula fresh, napiga mapusha. Kwa nani alikwambia mimi nahangaika?
Na kuna wengine wanasema pia unaumiza sana kichwa ili kuhakikisha unatoa wimbo bora zaidi ya ule.
Nani nani aliwaambia mimi naumiza kichwa?
Wengine wanasema kolabo kama zile hutokea mara chache, kwa hiyo itabidi Fido Vato ajitafute sana kuja kutengeneza hiti kama ile.
Nijitafute niende wapi? Nipate maisha gani tena? Na kila kitu, na watoto wawili wazuri, nakula fresh, naamka fresh, nyumba fresh, nijitafute nini? Si ukuda huo? Nijitafute nini sasa? Hela ninazo au nikuoneshe majala ninayo? Sitaki kuonyesha majala. Hivyo unaona lazima na vibunda. Mimi si kama Doto. Jitafute. Jamani, sina jitafute. Mifuko mingapi imeshajitafuta? Imeisha. Jitafute. Sasa hivi wewe unataka nirizike vipi? Mimi niko Tanzania jomba, tulizaga hiyo wengi.
Producer wako Bob Lim kutokea Noise alisema wimbo wa Chuga ni wimbo bora kwa mwaka 2020.
Ndio.
Unakubaliana naye?
Sasa ameshasema na yeye ni producer wangu Bob Lim. Sasa producer akisema nitakataa ni vipi naenda ukatengeneza?
Unahisi labda alitumia vigezo gani kusema ule ni wimbo bora?
Sababu si kila mtu anaona ni wimbo bora. Wewe unaona mimi sipo lakini unakimbiza. Mwaka mpya mimi nilikuwepo pale Clock Tower. Mbona ilikuwa inalizwa pale? Kitu chochote kinachofanyika kuhusu Arusha, hiyo nyimbo lazima itumike. Sasa wewe unataka kusema nini? Bob Lim ni greatest producer. Sio iti yangu tu, ametoa maiti kibao. DX Noise Maker, the best studio in town. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Tukio kama lile lililotokea mwaka jana ilikuwa ni kesha mwaka 2024. Tukio kama lile pia lilikupita na ulikuwa nje ya nchi. Ulitamani pengine ungekuwepo Tanzania na kwenda kuhudhuria?
Of course haijawahi kutokea kitu kama hiyo Arusha. Kwanza pongezi sana kwa mheshimiwa, anaifanya Arusha inakuwa ina shine sana. Si unajua? Yaani anaipambania Arusha. Arusha haijawahi kuaga hivyo hata siku moja. Sasa hivi Arusha yani watu wanakula raha tu jomba. Mimi mwenyewe nilikuwa kule lakini naona ningekuwepo, lakini ngoma langu lilikuwa lalizwa pale. Chuga hiyo. Kwa hiyo ni bless sana. Mheshimiwa anafanya kazi nzuri za hatari. Naelewa? Hakunaga mkuu wa mkoa yoyote ambaye alipitaga zamani hajawahi kupiga hata kikonseti. Unajua kikonseti kidogo cha ba au hata kwenda kusapoti kisua. Hamnaga mkuu wa mkoa hata mmoja aliwahi hivyo, alikaaga hapo. Hamna event hata moja aliwahi fanya kukusanya watu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, respect sana kwa Makonda.
Ilikuumiza roho kutokuhudhuria lile tamasha?
Kwa nini niumize roho wakati watu wa Arusha wanafurahi wanacheza nyumba yangu? Chuga hiyo, kwa nini niumize roho? Nimesema tu nimemiss, lakini si bado niko na familia, watoto wana enjoy pia. Lakini haiwezi kuniumiza roho.
Kuna watu wanasema pengine Fido Vato haitatokea tena kusafiri Disemba, especially kipindi ambacho Makonda ataendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa sababu anahofia tukio kubwa kama lile litampita.
Ni kweli. Ni kweli, inaweza ikawa ni kweli. Sio tu Disemba, sitaki tena kwenda Ulaya. Takiwa niende mwezi wa 7 lakini sitaki tena. Nipo. Ulaya kitu gani?
Una ujumbe gani sasa kwa mashabiki zako? Unajua walikuwa wamekumisi muda mrefu, hujatokea, ndio umerudi kutoka nje. Muda mwingi wanakutazama kupitia Kiswahili TV. Una lipi la kuwaambia?
Mani kusalimba. Sasa tumesharudi sisi ndio hivyo tu, anaelewa ni maelekezo hapo, wafanye madua kwisha.